Sana. Mimi kwa majina naitwa Kolo, mtetezi wa vijana Butula Sub County, Busia County, na tena mimi ndio spika wa bunge hili la Embakasi Chapter. Mimi la kwanza nataka kwanza kurudia kusema ya kwamba yale ambayo nilisema jana ya kwamba kama wewe ni Mluhya na unapinga Sifuna kuwa president, wewe kichwa yako ni mbaya sana sana
Wachinegi. Wachinegi. Huyu ni mgonjwa.
Wewe unatoka Uganda.
kwa Mluhya. Mimi sana sana naongelelea kwa Mluhya.
Unatoka Uganda.
Kumundu kumundu.
Nataka kusema wewe kichwa yako ni mbaya
Ni mbaya.
Wancheleka
na unafaa upelekwe Mathare waangalie hiyo kichwa,
Mathare.
Wewe unatoka Uganda.
kwa sababu haiwezi kuwa ati sisi mtoto wetu ameinuka tunataka tumpatie president na wewe unaanza
haki. Ehe.
Mwambie.
kutupinga. Unapinga aje?
Aje.
Nani umeshaiona? Niliuliza hapa jana, nani ushaiona akipinga tribe yake?
Hey, spika uko sawa.
Nani ashaipinga tribe yake?
Hata mimi nashindwanga kabisa.
Na nataka tena kusema hivi,
Wachinegi.
wale masemeji zetu ambao ni watu wa Nyanza, mimi nataka kusema hivi, tangu Raila Amolo Odinga baba kufe, hao watu wamechanganyikiwa,
Haki kusema ukweli.
Wamechanganyikiwa. Jowa.
hao watu wamechanganyikiwa,
Haki ni wagonjwa.
Karingeki.
wote wamechanganyikiwa.
Hata akikuwa mmoja.
Jowa
Unajua hata ni mgonjwa.
Heri tu niwaambie ukweli,
Hata ni Mjaluo.
ngeki.
lakini naye pia tunaweza sema pole, kwa sababu hao watu ni kama bado wako kwa ile
Ehe. Ehe.
Agendaless.
bado kwa ile huzuni ya baba, kwa
Hey.
Haki walai.
sababu wakikuja hapa kuongea unashindwa, hawa jamaa wanajua ile kitu wanaongea.
Wajui.
Mtu anakuja hapa anasema hata oh, Ruto anajenga affordable house, affordable house,
Ai, wajameni.
Hey.
naye mwenyewe anatoka hapa Soweto, amekaa Soweto.
Hana nyumba. Na hata hana nyumba. Haki.
Sasa unashindwa huyu mtu anaongea nini?
Eh?
Affordable house, affordable house, kitu ya kwanza, wewe mtu wa Kayole ambaye unakaa hapa Soweto huwezi kuafford.
Kwa nyumba ya mabati imefanya.
Hey.
Huwezi uka-afford my friend.
Haki.
Ile nyumba niliwaambia kitu ya kwanza inataka deposit ya 50,000.
Kietore jowa.
Haki.
Hey.
Wewe hauna hizo 50,000.
Ehe.
Atoe wapi?
Unakuja kusema hapa affordable house.
Spika uko sawa.
Ukienda kwa mahospitali zimeharibika.
Haki.
Oketore.
Wamama wanazalia chini kwa floor.
Sha is not
Walai.
Alafu mnatuambia hapa Ruto anafanya kazi.
working.
Two time.
For sure.
Ai.
Masomo imeharibika.
Yawa.
Hata sasa hivi mnaona tu watoto wakichoma shule kila wakati, kila wakati, kila wakati.
Sasa ni wazazi ama ni
Nakwambia.
Ni kwa sababu ya hii
Ruto?
Ambie nyamaza.
masomo mbaya ya Kasongo.
Hey, Kasongo.
Alafu mnakuja kutuambia hapa ati kila kitu iko sawa.
Eh?
Na baba ya.
Tuambiane ukweli my friend bwana.
Hey.
Tuambiane ukweli. Ruto ndio president ambaye ameharibu kila kitu hapa.
Si ndio?
Spika, acha uongo.
Na nyinyi
Hawataki ukweli.
masemeji wenu, nyinyi masemeji wetu,
Power. Haki. Ni
Hey.
mnakujanga hapa mnaanza kusifu kusifu kusifu.
wabaya sana.
Hey.
Mnasifu mtu mwenye hata hakuna kitu anafanya hapa.
Hey.
Wanamsifu na wanaona na macho. Hao watu wanadanganya William Samoei Ruto.
Kuna watu wanakuja hapa wanatuambia ati sisi Waluhya tuanze kufuata mtu kama Atwoli,
Hey.
Spika, swali.
Hatutaki maneno.
tuanze kufuata mtu kama Mudavadi, tuanze kufuata mtu kama Wetangula.
Order, order, order time. Spika wa Kinegi.
Sisi wacha niwaambie nyinyi wale watu ambao mnasema sisi Waluhya tufuata hao watu.
Hey. Hey.
Wetangula na Mudavadi tumekataa mambo yao kwa sababu wamekuwa kwa siasa muda mrefu
Wa Uganda.
Sana.
na hakuna maendeleo wameleta Western.
Walipeleka tumbo.
Waganda wanapeleka maendeleo Uganda.
Hakuna maendeleo watu wameleta Western. So mkiona sisi tunakataa watu, tunakataa na sababu.
Wanafanyia familia zao. Na sababu.
Wachinegi.
Yule jamaa ambaye mnatuambia Atwoli ndio mnasema ati sisi huyu ndiye anakuwa kingpin wa Waluhya.
Hey.
Sisi tunamkataa kwa sababu Atwoli alianza kuwa kwa serikali kwa muda mrefu, lakini ukienda Western hakuna kitu Atwoli ametufanyia, na ndio
Kitambo. Hakuna maendeleo, hakuna.
Hakuna hata nyumba ya Atwoli.
maana sisi tunakataa Atwoli.
Atwoli.
Nyinyi mnasupport Atwoli kwa sababu wako kwa mrengo yenu,
Hey.
Siwachukue
lakini sisi tunaangalia wale watu ambao wanaleta maendeleo.
maendeleo
Wajaluo umepewa Atwoli bure.
Hao watu ambao mnatuhesabia wametuangusha kwa muda mrefu,
Hey.
sana.
na ndio maana saa hii tumekataa. Tunasema Atwoli
Tumekataa.
Tunataka Sifuna.
tawe, tunakataa Mudavadi tawe,
Wadagi.
Tunataka Sifuna.
tunakataa Wetangula
Wadagi.
Ha.
tawe.
Dawe.
Tunataka at least hawa vijana wakuja tuletee maendeleo.
Sifuna ndio kusema.
Sifuna.
Sisi tunataka maendeleo Western.
Jowa Sifuna.
Hatutaki kwa sababu hatutufuate watu kingpin kwa sababu wamekuwa kwa uongozi kwa muda mrefu.
Yes.
Sifuna.
Hiyo sisi hatuwezi kubaliana nayo.
Jowa Sifuna.
Na wale wazee ambao wanataka maendeleo Western ndio wale ambao wamejipanga huko.
Hey.
Watu kama wakina Mbwele, hao ndio watu wakina mtu nani Moody Awori.
Jowa.
Hao ndio watu wanataka maendeleo Western.
Wazee wako karibu
Si ndio?
Wakina Fred Gumo, hao
kukufa,
Hey.
ndio watu wanataka maendeleo Western.
Yes.
Kinegi
wako
Sio watu
jowa.
karibu kukufa.
kama wakina hata huyo pia atakufa. Huyo mwenye unaona huyo hawezi kufa.
Hey.
Atakufa.
Hata yeye atakufa.
Atatoya.
Wacha kubishana na huyu, wewe hana akili.
Kwani nani hawezi kufa?
Order, order, order.
Ongea.
Order.
Sisi tunataka Western saa hii tunataka maendeleo.
Hey.
Maendeleo.
Western imekuwa mahali ambapo imelala sana kimaendeleo, na ndio saa hii tunasema lazima mtoto wetu Sifuna aende, sisi pia tukuwe na maendeleo.
Sifuna ameamuka. Sifuna number one. Yes.
Sifuna power.
Power.
Nyinyi mkikatalia kwa Atwoli, Atwoli hakuna mahali amepeleka kiongozi akapita kura.
Sifuna power.
Wajaluo wakitaka Atwoli wachukue.
Sasa nyinyi kaeni na yeye, nyinyi kaeni na yeye.
Hey.
Atwoli amekuwa na Raila muda mrefu.
Si ndio?
Alipeleka Raila wapi?
Hakuna.
Hakuna
So mkikaa na Atwoli kaeni na yeye.
Hey.
mtu akapeleka Raila
Na nyinyi pia masemeji zetu, hata kama mmekataa mtaki kusupport mtoto wetu Sifuna, nyinyi pia kaeni huko,
Tutasupport bwana. Hao si Wajaluo.
Waende watahiri.
kwa sababu hamjaitengeneza serikali, mnadandianga serikali.
Hao si Wajaluo. Hao si Wajaluo.
So mimi nataka kusema mumeona hata nyinyi watu opposition mumeona ile maneno yenye imekuwa kule vile Sifuna ameanza.
Wachnegi.
Watu wa tuta mumeona ile maneno ambayo Sifuna
Wameona
Sifuna power.
ameanzisha huko. Sifuna amekuwa wembe, na sisi tutasema it is our time sisi kama Waluhya
watu wa tuta wanataka kuhara na mtahara.
Power.
kuchukua hii uongozi.
Hey.
Yes.
So asanteni sana, wacha nikaribishe president
Asante.
Asante.
akuja amalizie.
Watu wetu wa West Kenya region, that is West Kenya region specifically, hii mambo ya uongozi saa hii tukiacha ikienda itaenda hivyo.
Nyisgi hayuko hapo.
Na wacha niwaambie hii mambo ya watu wengine hapa, it was a metaphor.
Nyisgi
Kama ulienda shule lazima ujue as greedy as an hyena doesn't mean hao ni mafisi. It means something there. But you can't tell us that nyinyi mimi specifically nimefanya hapa Road A.
tabia yao
Na mimi niliacha kazi juu ya Mkikuyu.
kabisa, hata mimi
Raila alishikana na Ruto. Na huyu aliniambia direct, enda mwambie babako huyo Raila akupe nini?
kazi
Kazi. Mpaka wa leo mimi ni mtu mwenye ako na kazi yake, lakini hii siasa mbaya, siasa duni ya hawa watu wa Mount Kenya, wacha niwaambie, Ruto, they have the mountain, but we have a volcanic, a block and eruption
mafisi.
Hey, rudia hapo kabisa,
mountain. Hapa we will what? We will dig a deep hole. Tutachimba shimo, wakiingia hawatatoka.
Tuna
hawezi toka.
wachinegi
Sisi hatuwezi climb what? Mountain.
Yes,
kabisa
Lakini hata sisi pia lazima tutengeneze shimo. Wakiingia hivi, itakuwa kama kitu ingine, hawatatoka.
tunawazika, tunawazika kabisa.
kabisa.
Hawatatoka.
Yes,
Of which hii namba yenye wanasema wako nayo, my friend, I'm very thankful for my PS Raymond Omolo.
Nyisgi
Kuna watu wetu huko Nyanza, kuna watu wetu Western, eh? Hao wako kwa second school, wamefikisha 18 years, hawako wanapeana nini?
ID
ID.
mpisho
Saa hii wanachukua ID, na hizo ID hizo ni za Ruto, na tutampigia kura
Omolo ni mpigo. Wa mpigo. Hey,
na
vilivyo
mpigo.
tutamuweka na tutamwapisha
na tutamweka by force. This time Nyanza lazima ikuwe na 5 point something million
Yeah, raundi
milioni
ama 6.
Raila alipigwa na mawe.
Only Nyanza.
Raila alienda na maandamano.
Ndio mjue hata sisi pia tuko na nini? Tuko na kura.
kura
Hey!
Eh? Hatuwezi wabembeleza ati you have mountain. Sisi pia tuko na valley.
50 years watu wa Mount Kenya
Tutawaweka hapo ndani, hamtatoka. Na ndio mjue hii Kenya si yenyu.
kabisa, si yenyu.
Ya mwisho, wacha niwaambie wa Kenya, hii mambo ya Sifuna anatuambia ati kuku hawezi panda juu ya ghorofa mpaka.
Kwani kwani yeye anaishi wapi?
My friend Sifuna, you have no agenda.
Kile ya utoto
kabisa,
We akili yako sijui inafanyanga nini, eh?
ya utoto ni ya utoto tu, ya utoto tu.
Eh?
sufuria
Wakenya wanasaidika na wewe unatuambia ati kuku. Kwani kuku nini? Kuku Omera, sisi si wajinga.
Amebeba sufuria mpaka kili yake akaruka sufuria. Ya Mkikuyu.
Kwanza we ni Mbukusu.
Kwani
Mbokoso,
Mbukusu my friend.
wewe ni Mkikuyu unasumbua watu.
Wacha nikwambie, Wetangula ako hapo, hajaongea.
Hey!
Kwani we ako na nini?
Didmus Barasa.
Ngoja kwanza, hajaongea hata tuoli baba yao.
Didmus Barasa ako hapo. Alafu unakuja hapa ani unatusalimu my friend. Wakikuyu wanajua kutumika watu.
Hawa mafisi tu.
Mudavadi walimtumika hapa hapa tu 2013.
Hey!
Wakamfanya nini?
Wakatupa
Wakamtusi.
Madimon. Mashetani.
Raila wamedanganya mpaka kufe.
Hey!
Yes.
Na hiyo pesa amechangisha aoe Pauline Njoroge.
Kwani wewe ni mzuri? Kwani wewe ni mtu mzuri kuliko hao watu? Otherwise, Wakenya, Ruto lazima tuwapigie one term. Lazima tumpigie one term. Na kama utaki, utahama hii Kenya.
Yes.
Na hii mambo ya Gachagua anasema oh, mara ni sijui mara nini nini hapa. Ni two term. Ni two term.
Good boy.
Ni two term. Otherwise, asanteni sana.
Sawa sawa.